Na watu, hazungumzi na grupu la watu, hayupo kufurahisha watu, yupo kwa ajili ya kusema na Mungu wake wa mbinguni. Na mchana wa leo Mungu atatupa neema, tutasema naye kwa lugha zetu na kwa siri, kwa sababu anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema mambo ya siri, anazungumza na mambo yake ya Mungu kwa habari ya kesho, anazungumza na Mungu kwa habari ya ndoa yake, anazungumza na Mungu kwa habari ya masomo yake, anazungumza na Mungu kwa habari ya biashara yake, anazungumza na Mungu kwa habari ya kazi yake. Na wakati unanena kwa lugha, hakuna raia anasikia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa sirini, na yeye akiona sirini atakujazi. Ndugu yangu, lazima umkubali Roho Mtakatifu na ukubali kunena kwa lugha, maana ni moja ya namna ya kuzungumza na Mungu peke yake. Wanaonielewa waseme amina kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna siri kama kunena kwa lugha. Hii siri shetani amewafunga wengi. Hii siri kuna madhehebu yameipiga marufuku, kwa sababu wanajua ukinena kwa lugha unaanza kutembea kwenye nguvu. Kuna miujiza utaitenda mpaka umenena kwa lugha. Nasema hivi, kuna miujiza utaitenda mpaka umenena kwa lugha.